Sisi leo wilaya ya Kinondoni tumekuwa na maeneo matatu ya kusherehekea miaka 63 ya uhuru. Tumekuwa pale Mbweni, tumeshirikiana kupanda miti, tuna lengo la kupanda miti 1200 mpaka naondoka miti 350 tulishaipanda. Lakini tuko hapa maeneo ya Mwenge, kituo cha afya, tuna wenzetu wa kikosi 501 JWTZ wanajitokeza pale kwa ajili ya kutoa damu kwa wenzetu kwenye sekta hiyo hiyo ya kuamilisha afya. Lakini pia hapa nitumie nafasi hii kumshukuru sana mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya ya Kinondoni na timu yake yote, wenzetu wa uhamiaji, mwenyekiti wetu wa mtaa na viongozi wote, daktari mfawizi wa hospitali ya Mwananyamala. Tumekuja hapa ikiwa ni mwendelezo wa kupambana na adui maradhi. Tunafahamu mazingira yakiwa machafu, maana yake afya lazima zitayumba, na tunafahamu kwamba afya ndiyo mtaji. Kwa hiyo tuko hapa katika kuendeleza jitihada na maono ya viongozi wetu ya kuhakikisha mitaa yetu tunaitunza na inakuwa safi wakati wote, na kufanya hivyo mtaji wetu wa afya utaendelea kuwa imara. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wakazi wenzangu wa hapa kata ya Mwananyamala, kata ya Kijitonyama, kata ya Makumbusho na kata zote 20 za wilaya ya Kinondoni. Tutunze mazingira, tuhifadhi mazingira, tusitupe taka ovyo na tuhakikishe tusiruhusu maeneo yetu yanakuwa na taka. Utupaji wa taka ovyo haufai, utaturudisha nyuma. Tulishaondoka kwenye magonjwa ya mlipuko na magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo tuachane na hiyo, tutunze hayo mazingira. Na kwa daktari wa hapa sasa, leo tumefanya usafi, ni matarajio yetu hali hii tunayoiacha kwa kufanya usafi hapa, basi eneo hilo la hospitali liendelee kuwa safi na salama wakati wote, na tuongeze kupanda maua na miti kuzunguka kuta na majengo haya ya hospitali. Tukifanya hivi, wagonjwa watakao kuwa wanakuja hapa, afya zao zitakuwa vizuri, afya ya akili itaboreka, kwa sababu maua na miti hiyo itakuwa inamfanya mtu awe na mtazamo tofauti kidogo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana wakazi wenzangu wa Kinondoni, na tuwe wakali kuhakikisha Kinondoni inaendelea kuwa safi na salama kwa kutunza mazingira. Tusipofanya hivyo, ajira na uchumi utayumba, kwa sababu afya ikiyumba na vitu vingine vyote vitayumba. Na uchumi wetu na maendeleo kwa kiasi kikubwa unategemea mazingira. Ndio tupate maji safi na ya kunywa, ndio tulime, ndio tuweze humo kufuga samaki kwenye mazingira ambayo yenye kubeba kila kitu. Kwa hiyo tutunze mazingira ili yaweze kututunza, lakini pia tuendelee kuhakikisha tunaimarisha kwenye mitaa yetu usalama ili amani na utulivu wa nchi yetu uendelee.
Naitwa Dr. Zaviri Benela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Umuhimu wa leo ni kwamba wanasaidiana pamoja na watumishi wa hospitali na kampuni ya usafi wa hospitali kufanya usafi ambao unaona kwa sehemu kubwa umefanyika kwa mara moja, sehemu ambayo labda tungetumia hata siku tatu kufanya, lakini imefanyika kwa mara moja. Naomba niwashukuru sana wote, sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuchagua taasisi yetu kuja kufanya usafi. Tunajua saizi kuna mvua na magonjwa yale yanayoambukizwa ya kuambukiza yanayotokana na maji na uchafu kama kipindupindu, ndo kinga yake hii hapa. Tuendelee kushirikiana kwenye siku kama hizi, lakini kuna siku ya Jumamosi moja huwa tunafanya usafi kama watumishi. Nadhani pia tunashirikiana na mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya mara moja kila mwezi, Jumamosi moja tunafanya usafi kama hivi.
Naitwa Staff Sergeant William Wafongo kutoka Jeshi la Akiba wilaya ya Kinondoni. Kutoka Jeshi la Akiba wilaya ya Kinondoni tumeungana na wananchi kufanya usafi kwenye hospitali ya Mwananyamala. Tumeona uitikio wa wananchi na vijana wetu wa Jeshi la Akiba Mgambo wamefanya kwa ufanisi mzuri sana.
Pengine neno lako kwa wananchi ni nini sasa juu ya kushiriki mazoezi kama haya?
Neno langu ni kutunza mazingira kwa sababu mazingira ni afya.
Hamisi Hassan Mateleka, mwenyekiti wa mtaa CCDB. Bila usafi ni matatizo matupu, ni ugonjwa mkubwa, na ndio maana na kupata na uhuru miaka 63 basi wamejitokeza kwa wingi. Kwa hilo tunashukuru sana wetu wa wilaya.
Amos Richard ni katibu umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni. Leo tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru wetu. Tumekuja kufanya usafi katika hospitali yetu hii ya Mwananyamala. Hii hospitali tunayoiona ni matokeo ya uhuru. Maana yake tusingekuwa na uhuru, inawezekana hii hospitali isingekuwepo leo.
Waasisi wetu, viongozi wetu kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakifanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kutukomboa kiafya, lakini pia kwa ajili ya kupambana na maradhi. Kama Mwalimu Nyerere alisema, maadui wa nchi yetu ni maradhi, umaskini. Kwa hiyo maradhi tunapambana nao kwa design hii, kwa kufanya usafi, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama, kuepuka yale magonjwa nyemelezi, magonjwa ya milipuko na magonjwa mengine ya kuambukiza. Na ndiyo maana siku hii ikatengwa rasmi na mkuu wetu wa wilaya tunamshukuru kwamba ametenga hii hospitali ya Mwananyamala iwe ni eneo ambalo pia tunakuja kufanya usafi kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama.
Miaka 63 ya uhuru oye! Kwa jina naitwa Rehema Mape, ni katibu wa wazazi kata hii ya Mwananyamala na ndio mwenye mazingira, elimu, mazingira na malezi. Kwa hiyo nimefurahia jambo hili la kufanya usafi. Ikiwezekana nchi nzima au mkoa mzima wa Dar es Salaam au wilaya ya Dar es Salaam tuwe tunajitokeza kila Jumamosi tuweze kufanya usafi, na ukizingatia kipindi chenyewe hiki cha mvua mvua, vipindupindu, mlipuko. Kwa hiyo tujizingatie kufanya usafi ili kusudi tuepukane na ile milipuko ya magonjwa.